Leo tuangalie namna ya chanjo. Chanjo gani mama mjamzito anapaswa kuzipokea na kwa nini unapaswa kuzipokea? Je, zina faida gani kwa wewe na mtoto wako hizi faida za chanjo? Kwa nini nipokee chanjo? Pepopunda, dondakoo na kifadulo ni magonjwa hatari sana. Chanjo ya Tdap inaweza kutulinda kutokana na magonjwa haya, na wanawake wajawazito wanapopewa chanjo ya Tdap, yani Tdap, inaweza kuwalinda watoto walio tumboni kutokana na kifadulo. Pepopunda. Pepopunda ni nadra sana nchini huko Marekani hasa kwa siku hizi, lakini basi ni magonjwa au ni ugonjwa huu unaosababisha mkazo unasababisha mkazo na upinzani wa misuli kwa kawaida mwili mzima. Unaweza kusababisha upinzani wa misuli katika kichwa na misuli ili usiweze kufungua mdomo, ili usiweze kumeza au wakati mwingine hata kupumua. Pepopunda huua takriban mtu mmoja mpaka watu 10 wanaoambukizwa hata baada ya kupokea matibabu bora. Kwa hiyo ni vema kukinga kuliko matibabu. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tuangalie kifadulo. Kifadulo pia ni nadra sana huko nchini Marekani huko kwa siku hizi, lakini huko kwetu bado kidogo. Lakini walau inasaidia sana kulingana ukilinganisha hapo mwanzo na sasa hivi. Kwa hiyo unaangalia sasa ni ugonjwa unaosababisha gaga nene kutokea katika nyuma mwako. Unaweza kusababisha matibabu matatizo haya ya kupumua, kusitisha kwa moyo, mtoto anaweza kupooza au mtu kupooza na hatimaye kifo. Kifadulo. Kifadulo husababishwa na kikohozi kikali cha muda mrefu kinachoweza kusababisha ugumu wa kupumua, kutapika na kukosa usingizi. Pia unaweza kusababisha kupoteza uzani wa mwili, udhaifu na kuvunjika mbavu hadi vijana 2 hadi 100 na watu 5 wazima katika watu 100. Hawa wenye kifadulo hulazwa hospitalini au wana matatizo yanayoweza kujumuisha nimonia au kifo. Magonjwa haya basi husababishwa na bakteria dondakoo na kifadulo husambazwa kutokana mtu mmoja hadi mtu mwingine kupitia unyevu wa kukohoa na kuchichimua. Pepopunda huingia mwilini kupitia mikato, mikwaruzo au vidonda. Yaani ukijikata tu pepopunda ni rahisi sana kukuingia. Kabla ya chanjo kugunduliwa, zaidi ya visa 200,000 vya dondakoo na visa 200,000 vya kifaduro na mamia ya visa vya pepopunda viliripotiwa huko nchini Marekani. Lakini tangu chanjo hii kuanza kupewa, basi ripoti za kesi za pepopunda dondakoo zimepungua kwa 99%. Na kifadulo imepungua kwa 80%. Basi naona utakuwa umeelewa sana katika matatizo haya ya chanjo. Ndio maana mama mjamzito anapaswa kupewa chanjo hii ambayo ni muhimu sana sana. Tutaendelea kwamba ni chanjo gani mtoto anapata au ni hatari gani, matatizo na vitu kama hivyo ya hii chanjo. Ndio maana unashauriwa mara kwa mara kuhudhuria kliniki ili kuhakikisha mtoto wako uwe umemlinda salama akiwa tokea tumboni ili asipate na haya matatizo kwa kupata chanjo.
Chanjo hii ya wakati wa ujauzito. Asante sana, nikutakia siku njema. Bye bye.